Ya nini hao vijana ambao wako nje wanakuja kutafuta mabinti badala ya kumtukuza Mungu? What the worship is for? Is for young generation, it's for everybody or what?
It's for everybody.
Tuambia nini au unaweza kuwashauria nini vijana wanaokuja hapa kwa malengo ya kutafuta warembo na malengo ya kutafuta watanashati badala ya kumtukuza Mungu?
Kuna ambao wamekuja hapa kutafuta warembo.
Unawaambia nini vijana ambao wanakuja hapa kwa malengo ya kutafuta warembo na malengo ya kutafuta watanashati badala ya kumtukuza Mungu? Utawashauria nini vijana ambao wanakuja hapa kwa malengo ya kutafuta warembo na kwa malengo ya kutafuta watanashati? Wewe ni msanii unafahamika sana, kila mtu hapa anakufahamu kwamba wewe unaimba, wewe ni msanii kabisa wa nyimbo za kidunia. Ni changamoto ipo unaipata kwa sasa baada ya watu kujua kwamba wewe ni msanii alafu unaonekana kwenye mkutano?
Ah, sio changamoto.
Sawa, mimi nashukuru sana. Mkutano unalenga vijana, lakini sasa hivi tunasikia kuna vijana wanakunywa mapombe wapo zao nyumbani, kuna wengine wanaenda masteti. Unawaambia nini hao vijana ambao kabisa unajua kuna mkutano wa vijana alafu hawajawasili hapa?
Of course, huu ni mkutano uko fire, uko moto unachangamka kwa sababu ni mkutano wa vijana. Vijana wanaga kazi mbovu kama mnavyojua, kama mnavyofahamu. So ni mkutano ambao uko kitofauti kikweli. Yeah.
Asante sana. Unatofautisha vipi hali uliotoka nayo nyumbani na hii unayojisikia kwa sasa?
Najisikia tofauti kwa sababu nimezoea.
Hii t-shirt inaandikwa Praise Him, ina maana huyu ndo anagawanya t-shirt kwa watu wote anayetaka kuingia kwenye mkutano huu. Kwa hiyo ni ya kwangu eh? Haya, na wewe ukitaka pia mtazamaji, hata kama uko nyumbani, wewe ingia highway hujo. Kiongozi wa Lubaka hapa Louisville, huyu ndo vice, yani makamo, tuko naye hapa, na yeye ni mmojawapo wa haya maandalizi ya mkutano kwa ajili ya vijana hapa Marekani. Jambo ndugu, anakwenda kujitambulisha mwenyewe, sijui unaitwa nani?
Jambo. Ndio, asante sana. Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Elekamo.
Okay, anaitwa Emmanuel Elekamo. Huyu ndio kiongozi wa vijana makamo hapa Louisville, Kentucky wa Babondo. Naona wanatushangaa kule, wanampenda sana hapo, huwezi kuamini. Okay, hapa tuna maswali mawili ambayo tunakwenda kumuuliza tupate kujua kuhusu mkutano huu. Vipi mkutano huu umeandaliwa na wakina nani?
Asante sana. Mkutano huu umekwenda kuandaliwa na group au ministry ya Praise Him.
Asante sana. Wewe kama kiongozi makamo wa Babondo hapa Louisville, Kentucky, tumeona mkutano huu unalenga sana vijana. Alafu paseti ndogo sana ya Louisville vijana hapa hawajafika kabisa kwenye huu mkutano. Unawaambia nini hao vijana?
Ndio, mkutano huu umekwenda kuandaliwa na waimbaji wa Kimarekani ambao wanaoishi Marekani. Si mkutano wa vijana, bali ni mkutano wa waimbaji wote. Yule ambaye anahusika kuwa ni mwimbaji toka Afrika, ni mwimbaji wa Marekani, anakaribishwa kwa huu mkutano. So, kwa wewe ambao unacho kipaji cha kuimba, unakaribishwa, una uwezo ukaingizwa katika grupu hii na unaweza ukapata lolote lile kwa ajili ya grupu hili.
Asante sana. Unawashauri nini vijana ambao labda hata hawajaalikwa lakini wamesikia habari tu, alafu wanafika hapa kwa lengo ya kutafuta wasichana au kwa lengo ya kutafuta watanashati?
Sidhani kama naweza nikawashauri kwa ajili ya kuweza kutafuta wasichana au watanashati, bali tu kwamba wa vijana ambao wako hapa ni vizuri zaidi kulikoni kuikaa kwa nje, ni vizuri zaidi kwenda kuweza kusikia neno la Mungu ili yamkini na wao wanaweza wakakuwa na uhitaji wa kuimba.
Jamani, huko na Lubaka TV hapa tunaendelea na maswali. Okay. Ndugu Emanueli, unajisikiaje hali uliotoka nayo nyumbani na hii unayojisikia kwa sasa hapa kwenye mkutano?
Ni kweli tayari nimeshapata upako kwanza, badala ya mimi kuingia ndani. Nilipokuwa nyumbani kule sikukuwa na upako, lakini nilivyofika hapa nina upako moyoni mwangu ambao unaokwenda kububujika kabisa. Kwa hiyo nakushauria ndugu yangu, ili usikaa hapa kwa nje, inabidi afadhali uweze kuikaa kwa ndani ili nawe vivyo hivyo uweze kupata upako.
Unatofautisha vipi mikutano yote ambayo ushawahi kufika na hii ya leo?
Mikutano ambao imeshawahi kufanyika, naweza nikasema kwamba huu mkutano ambao uko hapa una upako zaidi kwa ajili Ya jinsi gani wanavyokwenda kuandaa maandalizi yao. Kwa kweli wanajipanga kabisa, wanajipanga kikweli.
Asante sana, tuko na kiongozi makamo wa Babondo Louisville Kentucky, Emmanuel Elekamo. Huko na Lubaka TV. Tunaendelea. Vipi, una neno la mwisho kwa ajili ya watazamaji?
Niseme tu kwamba nashukuru kwa watazama, kwa kwenda kunitazama, na kazi hii naomba muweze kuiendeleza kwa hao watangazaji ili tuweze kuwa na maono fulani mengineyo ambayo yanaweza yakajitokeza kwa baadaye.
Asante sana kiongozi makamu wa Babondo Louisville Kentucky kwa muda wako. Asante sana. Huko na Lubaka TV tuko pamoja sana, endelea kuwa pamoja nasi ili uweze na mabwana. Ni Lubaka Louisville TV. Bila kumsahau cameraman Tito Statement, mtangazaji wako Mam J Bine. Tuko na mrembo hapa, tumekutana naye kwenye mkutano, atakwenda kujitambulisha mwenyewe, atatuambia anaitwa nani na state gani na state gani ametokea. Hivyo tuna maswali mawili matatu ambayo tunakwenda kumuuliza. Unaitwa nani dada?
Kwa majina naitwa Grace Abeidi, natokea Dallas, Texas, ni mwimbaji wa Dallas Gospel Band.
Unaitwa nani tena?
Grace.
Huyu dada anaitwa Grace na ametokea Dallas, Texas. Asante sana. Hapa hebu unaweza kutuambia nini kinaendelea hapa?
Hapa tuko kwenye mkutano wa Praise Kentucky.
Inalenga nini huo mkutano? Inalenga wakina nani?
Mkutano huo ni kwa ajili ya kusifu na kuabudu, inakusanya makwaya mbalimbali, bendi mbalimbali, yani ni kama mkutano hivi ambao unakusanya watu mbalimbali kwa ajili ya kusifu na kuabudu.
Asante sana. Ndivyo katika kuelewa kwangu ni mkutano unalenga sana vijana na makundi ya makwaya Marekani mzima. Okay, unawashauria nini vijana ambao mkutano kwanza unalenga vijana, alafu vijana hawakufika wanabaki nyumbani kwao kunywa pombe? Unawashauria nini hao?
Kwanza kabisa ni kitu kizuri sana sisi kama vijana kuwa katika haya mambo, kwa sababu ukiwa kwenye haya mambo unakuwa uko mbali sana na mambo mabaya mabaya, anasa nini, wizi, uvutaji bangi, kunywa pombe. Kwa hiyo kitu naweza nikawashauri vijana ambao wako nyumbani ni vizuri wajiunge na makwaya ambao wako karibu nayo, au kuwa wanakuja kwenye mikutano kama hii, inafundisha, inaelimisha, pia vile vile inakuweka karibu na Mungu.
Asante sana. Unatofautisha vipi hali uliotoka nayo nyumbani na hii unayojisikia kwa sasa?
Najisikia tofauti kwa sababu nimezoea hali ya nyumbani, hewa ya nyumbani. Kwanza hapa baridi sana, lakini kwetu kupo joto, lakini kwa sababu ndani mna masebene, mna vitu vyote, so najisikia vizuri sana.
Asante sana. Kulingana na mikutano yote ambayo ushawahi kushiriki, unatofautisha vipi na mkutano wa leo?
Mkutano wa leo uko poa, lakini mkutano wa mwaka 2019 na huu 2021 kwa kweli moto ni mkali sana.
Moto gani huo? Yaani una Roho Mtakatifu unapanda ama?
Kwa kweli masebene kama yote, mi napenda masebene sana. Kwa hiyo vitu vya kwangu viko hapa na vilikuwa pia mwaka 2019. Kwa hiyo kwa kweli makwaya ambayo hawajali, hawataki kujiunga kwenye mikutano kama hii, ni vizuri mje mkajionee masebene yaliyopo, tukabarikiwa kwa pamoja wote.
Unawashauria nini vijana ambao wanakuja hapa kwa malengo ya kutafuta watanashati na wengine wanakuja hapa kwa malengo ya kutafuta warembo? Unawashauria nini?
Kitu sidhani kama ninaweza nikawashauria vitu vingi kwa sababu mwisho wa siku kila mtu na vya kwake hapa tunaishi, lakini ni vizuri unatoka sehemu unaenda mahali unafanya kile ambacho kinafanana na pale sehemu umeenda.
Unaamini dunia ya sasa inamchukulia Mungu kama babu yao?
Ya wapo. Wapo na
Asante sana, asante sana. Ni Lubaka Louisville TV, endelea kuwa pamoja nasi. Tuko na mrembo hapa Grace kutoka Dallas, Texas. Okay, tunasikia kwamba wewe unaimba, wewe ni mwanakwaya, una nyimbo nyingi sana. Watu watapata vipi kazi zako?
mimi na watu wana kazi zangu hapana. Mimi ni mwimbaji ambao nipo kwenye Dallas Gospel Band. Kwa hiyo ninaweza kusimama hapa kwa niaba ya Dallas Gospel Band. Soon tu, muda si mrefu tupo jikoni tunaandaa vitu vizuri kwa ajili ya watu.
Tumekaa kimya muda mrefu, lakini soon watapata kazi zetu zitakuwa hewani.
Asante sana. Kwa hiyo sasa hivi mtu anakuona kwenye hizo kazi zenu akasema huyu Grace mimi nimemkubali sana na anataka akusupport awe meneja wako. Atakupata vipi na namba zako atazipata vipi mtu ambaye anataka kusupport awe meneja wako wewe peke yako kulingana na kipaji ulicho nacho?
Kulingana na hivyo anaweza akanitafuta kwa Facebook ni Grace Abedi, mambo mengine yanaweza kumalizika huko huko.
Asante sana, asante sana. Ni neno gani la mwisho ambalo unaweza kuachia watazamaji wako?
Niseme tu asante sana kwa wanaotutazama na asante pia kwa wanaotazama Praise Him, wanaoendelea kututazama nani Facebook live, wapi tuko sehemu zote. Kwa kweli mambo ni mazuri. Next time tuungane kwa pamoja tusherekee kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Vipi kuhusu TV Lubaka TV Louisville, unaweza kuambia nini?
Nawapenda.
Asante sana. Labda nichukue fursa hii ya kumshukuru dada yetu kwa muda huu ambao ameupoteza hapa kwa ajili yetu. Asante sana. Ni Louisville Lubaka TV, tuko pamoja, endelea kuwa pamoja nasi. Bila kumsahau cameraman Tito Statement na behind scene Malenga, mtangazaji wako Mam J Bin. Endelea kuwa pamoja nasi ili ujue mengi zaidi. Mabibi na mabwana, ni Lubaka Louisville TV, tuko hapa kwa ajili ya kujua mengi zaidi kulingana na mkutano tulionao. Tuko na baba wetu hapa, kaka mkubwa, yeye anakwenda kutuambia mengi zaidi. Sijajua function yake, inawezekana pia ni mchungaji katika mkutano huu, pia tunakwenda kujua mengi zaidi. Tuna maswali mawili hata matatu kulingana na muda ambao tuko nao. Kwanza anakwenda kujitambulisha mwenyewe na atuambie yeye ni kama nani hapa kwenye mkutano, anatoka state gani. Karibu sana mzee. Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina ya Adolf Faustin. Nimetokea Columbus, Ohio.
Mzee wetu ametokea Columbus, Ohio, anaitwa Adolf. Asante sana. Swali la kwanza labda tuulize hapa kuna nini kinaendelea?
Hapa tuna sherehe ya Praise Him.
Wanani wameandaa sherehe hiyo?
Kwa hiyo na mimi ninaalikwa, sio mwandalizi wa hiyo kitu.
Okay, yeye ni mwalikwa kama mimi hapa unavyoniona, lakini pia tuna maswali au kuna mengi zaidi tunataka kujua kupitia mwalikwa mwenzetu. Tofauti na mikutano yote ambayo ushawasili mzee wangu, unaweza kutofautisha vipi na hii sherehe na huu mkutano wa leo?
Tofauti ya mikutano yote nimeshasherekea, hii naona kama iko kidogo tofauti kwa sababu ina waimbaji wengi wanatoka sehemu zote. Kwa hiyo hiyo tu naona kidogo tofauti.
Asante sana. Na hali uliotoka nayo nyumbani na hii hapa, hali uliotoka nayo nyumbani unaweza kutofautisha vipi na hali unayojisikia kwa sasa?
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu nimebarikiwa na nyimbo nyingi sana.
Unawaambia nini vijana ambao wanakuja hapa kwa malengo ya kutafuta warembo na malengo ya kutafuta watanashati badala ya kumtukuza Mungu?
Kwa hiyo nitawaambia kama kwa mtu anakuja kwa nia ya hiyo, bora akae nyumbani. Kama unakuja kusherehe kama hii, tegemea kupokea kitu fulani kutoka kwa Mungu.
Huko na Lubaka Louisville TV tuko na mzee wetu hapa anatuambia mengi zaidi. Kijana, badala ya kumtukuza Mungu unakuja kwa lengo lingine tofauti na kumtukuza Mungu, ni afadhali ukae nyumbani, maana yake unajikufuru mwenyewe. Mzee wangu, neno la mwisho tu kwa ajili ya watazamaji wako.
Nashukuru sana kukutana na nyinyi. Mbarikiwe sana. Mingi tutazidi kusumbulia baadaye.
Asante sana, nakwenda kumshukuru. Asante sana kwa muda wako mzee. Huko na Louisville Lubaka Louisville TV tuko pamoja, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia nini kinaendelea, tutajua mengi zaidi pamoja. Bwana, hapa tuko na mwimbaji wa Injili, atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Kumbuka pia tupo kwenye Lubaka Louisville TV. Tunakwenda kujua mengi zaidi kulingana na mkutano tulionao wa siku ya leo. Hivyo tuende tumuulize tujue dada yetu anaitwa nani na anatokea state gani na city gani. Unaitwa nani?
Ya, asante sana. Kwa majina anaitwa Mariam Mtwale, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimetokea Nashville, Tennessee.
Ametokea Nashville, Tennessee. Okay, nini kinaendelea hapa dada?
Ni tamasha la Praise Him. Hii ni tamasha ambalo huwa linapitika mara moja kwa mwaka na tunaenda kwenye state mbalimbali. Mimi ni mmoja wa wanakamati
Inalenga wanani sana huu mkutano?
waimbaji na vijana, yani ni maono ambao mchungaji Pastor Makeche alifanya kwa kuwa anakusanyisha vijana Tusifu Mungu na kuabudu Mungu japo mara moja kwa mwaka.
Waimbaji Marekani mzima. Okay, mkutano unalenga sana waimbaji na vijana kwa ujumla. Unaweza kutuambia nini au unaweza kuwashauria nini vijana wanaokuja hapa kwa malengo ya kutafuta warembo na malengo ya kutafuta watanashati badala ya kumtukuza Mungu?
Kuna ambao wamekuja hapa kutafuta warembo.
Of course.
Kwani
Unaweza kuwashauria nini hao vijana?
yani hapo hata kumbe kuna wengine wamekuja kutafuta warembo. Si mimi nafikiria wanakuja kusifu na kuabudu.
Ndio. Huo ndio ukweli. Sasa unaweza kuwashauria nini hao vijana ambao wana hali hiyo?
Waombe Mungu vizuri, maana mke mwema anatoka kwa Mungu. Yeah.
Na mume mwema pia anatoka wapi?
Kwa Mungu tu. Wote wanatoka kwa Bwana.
Asante sana. Kutofautisha na mikutano mingine yote ambayo ushawahi kuwasili, unaweza kutofautisha vipi na mkutano huu?
Tuna aone gisi tunasifu na kuabudu humo ndani. Yaani mimi hii kanzu yangu naishika kabisa, nasifu na kuabudu. Hakuna tofauti, ni kusifu na kuabudu tu. Yeah.
Hali uliotoka nayo nyumbani unaweza kuitofautisha vipi na hali unayojisikia kwa sasa?
Yeah, nipo nyumbani maana hapa nimekuta watumishi wa Bwana walitupokea kwa furaha. Tunashukuru sana kwa hiyo.
Asante sana. Dada, wewe una sifa kubwa sana ya kuimba, una kipaji cha kuimba hususan unapokuwa unaimba kwenye kibembe. Wewe ni mlokole, ni Mkristo kabisa, kila mtu analifahamu hivi. Vipi utafanyaje endapo utaolewa na mwanaume ambaye ni mpagani?
Sifikiri hilo. Mimi namuomba Mungu anipe mume mwema.
Mwanaume ambaye naye atakuwa mlokole.
Naomba Mungu mume ambaye ni ambaye anamjua, anajua kuwa Yesu ni Mwokozi wa maisha yake na ambaye ataniruhusu kuwa anafanya kazi ambayo ninayo. Na nina imani Mungu atanipa huyo mtu. Mungu hawezi kanipa mpagani. Maana amesema huwezi ukaomba mkate akakupa jiwe. Unasikia? Yeah.
Okay, asante sana. Ni changamoto zipi unazipata katika uimbaji hapa Marekani?
Changamoto ni nyingi kakaangu.
Kama zipi?
Unajua tuko tunafanya kazi sana. Kwanza kabisa ni kwa ajili ya muda. Muda wetu ni finye, tunaingia kwenye company na tunaimba, lakini tunajitoa tu. Changamoto ni nyingi, utakuta muda wangu mimi ambao niko free, director wangu hayupo free. Inabidi sasa hapo kila wiki nafanya nyimbo na Furaha Mweshama. Unakuta kila Saturday ndo ana yuko free na mimi Saturday nafanya kazi. Sasa hapo changamoto ni nyingi, changamoto zingine ni kwa ajili ya nani? Ya watu ambao wanasikia nyimbo zangu. Kuna gisi wanataka niwe na mimi nataka, kuna gisi nataka mimi mwenyewe niwe. Lakini tunamuomba Mungu ili kazi iende salama. Tunajenga mwili wa Yesu.
Katika uimbaji wako unalenga jamii ipi hasa?
Wote.
Wote. Asante sana.
Hata mmoja tu mwingine naye akiokoka tu, sisi kwetu ni shangwe. Sio tu wa Kristo, maana Yesu alikuja kuwatafuta wale ambao wamepotea, wapagani. Na mimi wote na Wakristo na wapagani, sisi wote tusikie neno la Mungu.
Okay, group.
Habari ikifika, I'm okay with that.
Asante sana. Okay, najua katika uimbaji una kundi, una watu wengi unaimba nao. Okay, watu hao wanapokuchallenge, una react kiasi gani? Watu wakikukasirikisha, una react kiasi gani katika kazi yako ya uimbaji?
Kwanza kabisa mimi siimbi na watu wengi kivile, nina wasichana watatu ambao naimba nao. Na kuna changamoto kubwa kwa sababu nao ni wanafunzi, hawajaanza kufanya kazi. Sasa hapo wanaenda kazini kwa Monday to Friday. Sasa hapo tunapanga tu muda wetu mzuri, hawezi wakanikasirika. Unajua usikuwe na hasira kama unataka kufanya chochote. Yeah.
Pamoja sana huko na Lubaka Louisville TV. Tuko na dada yetu hapa, tunakwenda kuuliza swali lingine la mwisho, lakini pia usisahau cameraman Tito Statement, tuko pamoja naye. Okay dada, ni neno gani la mwisho ambalo unataka watazamaji wako wabaki nayo?
Nawaambia tu naitwa Mariam Mtwale, wakitaka kusikia nyimbo zangu waende YouTube na wa subscribe, wa comment ili habari ya Bwana wetu Yesu Kristo ifike mahali popote.
Nichukue fursa hii ya kukushukuru kwa muda wako, asante sana. Ni Louisville Lubaka TV, tuko pamoja, endelea kutufuatilia ili upate kujua mengi zaidi. Ni mtangazaji Mam J Bin kutoka Lubaka Louisville TV, bila kumsahau cameraman Tito Statement, tuko pamoja. Mabibi na mabwana, tuko pamoja. Ni Louisville Lubaka TV. Bila kumsahau mtangazaji Mam J Bin, bila kumsahau behind scene Malenga pamoja na cameraman Tito Statement. Hapa nimekutana msanii mkubwa sana Kentucky, bila kusahau Marekani mzima. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe na ametokea city gani. Alafu tuna maswali mawili matatu ili tupate kujua mengi kuhusiana na mkutano huu. Unaitwa nani?
Naitwa Gode Lunda Papa ya 5J all the way from Lexington.
Ametokea Lexington. Okay, wewe ni msanii unafahamika sana. Kila mtu hapa anakufahamu kwamba wewe unaimba, wewe ni msanii kabisa wa nyimbo za kidunia.
Yeah.
Ni changamoto ipo unaipata kwa sasa baada ya watu kujua kwamba wewe ni msanii alafu unaonekana kwenye mkutano?
Ah, sio changamoto kwa sababu ni vitu vya kawaida, afu niko naonyesha vitu vya kawaida sana cause so easy, it's not easy kukuwa msanii huko afu tena unakuja kanisani. Mimi yani naonesha tu ni utofauti tu, unaona.
Watu wanasemaje kuhusu hilo?
Watu wanashikilia vizuri kwa sababu wanadhania tu na mimi ni umoja wapo, kwa sababu mimi hata mimi ni professional, wananijua sana huko, nilikuwa naimba kwaya before.
Anasema alikuwa anaimba kwaya before. Kwa hiyo yeye watu hapa wanaelewa kabisa huyu ni mtu wetu. Okay. Sasa hivi unajisikia nini baada ya kufika kwenye mkutano?
Najisikia vizuri sana afu nakutana na wandugu zetu, dada zetu, unaona? Ya tunabadilishana manamba hivyo hivyo na dada zetu.
Sawa sawa.
Ya kwa sababu hao ni dada zetu tunawapenda pia.
Okay, kama ninavyofuatilia hapa anasema kwamba mkutano huu unahusu sana vijana, hususan wanakwaya, yaani ni vijana vijana kabisa. Unawashauri nini vijana ambao mkutano kwanza unawalenga wao, alafu kuna vijana wengi hawajafika wala kama nyumbani kunywa pombe?
Kwanza nitakachowaambia wanaokunywa pombe kwanza ni wajinga, kwa sababu kuna muda wa kunywa pombe na wengine wa kwenda kanisani. Sio kila muda utakuwa unakunywa pombe, unajua. Na hata unamjua alikwambia anaitwa Mam J ya, aliacha muda wake wa nane wa kurelax kunyumba, akakuja anatafuta na wapi kuko activity za Mungu nazo pia.
Mam JB.
Unaona, ya ndo hivyo.
Okay, kulingana na hali unayotokana nayo nyumbani, unaweza ukaitofautisha vipi na hali unayojisikia kwa sasa?
Nyumbani nilitoka hata unajua nyumbani mimi sijulikani, najulikana tu na nyumbani kama kawaida tu yani lakini ukikuja huku nakutana na vibes la watu nini, wewe ndo unakutana na huyu huyu huyu, unaona ni tofauti sana sana sana.
Aha. Unawashauri nini vijana ambao wanafika hapa kwa malengo ya kutafuta warembo na wengine kwa malengo ya kutafuta watanashati kama wewe hapa umevalia vizuri?
Nitakachowashauri ni hichi, kijana mwenzangu, unda unda yo malonda yo mone, unajua chenye natafuta hapa kanisani utakipata. Kama unatafuta Mungu utampata Mungu, na kama unatafuta msichana I think so utampata. Yeah, one day one time.
Asante sana, hayo ni majibu ya msanii nguli hapa Marekani. Kwa hiyo huko na Lubaka Louisville TV, nafikiri anakwenda kutuambia vipi wewe ni msanii nguli sana hapa, watu wanaweza kukupata vipi?
Bro, ukiandika tu Golden Lunda tu mzee, na naumiza na yani kwanza Louisville mpaka Lex. Yani sijui mpaka Bowling Green, yani Kentucky zote mi Mnyamwezi kabisa kiniona na kila mtu yani hivyo hivyo.
Nimepata message sasa hivi hapa ya mrembo mmoja ameniandikia message, amesema kwamba Damario msanii nitapata namba yake vipi? Unaweza kumjibu vipi?
It's easy way cause ni 859 69 33998. Tena narudi 85969 33998. Ni easy sana tu.
Pamoja sana. Neno lako la mwisho kwa ajili ya watazamaji.
Bro, I love you so much and I love you and I appreciate you, bro. You better click right there to ili muendelee kutuona, and you better click right there and subscribe and like, unaweza uka share and comment pia, kwa sababu ya kumwongezea naye pia nani ya kazi kwe kazi na kazi kweli.
Nichukue muda kumshukuru msanii nguli sana hapa Marekani. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Uko na Louisville Lubaka TV, tuko pamoja sana. Endelea kutufuatilia ili upate kujua mengi zaidi. Pamoja. Mabibi na mabwana, tumekutana na mrembo tena mwimbaji pia kama unavyofikiria. Yeye atakwenda kujitambulisha mwenyewe, bila kusahau ni mtangazaji wako Mam JB kutoka Lubaka Louisville TV. Atakwenda kutuambia majina yake na anatoka state gani pia na city gani. Habari yako dada? Unaitwa nani?
Naitwa Sarah Ron Ladeli.
Unatokea state na city gani?
Natokea Tennessee, Nashville. Yeah.
Okay, tunajua ona hapa kuna mkutano mkubwa sana. Ni mkutano gani na unahusu nini na unalenga wanani?
Huu ni mkutano unahusu vijana wote Marekani. Yaani unaitwa Praise, kumsifu Bwana.
Sorry.
Ni kumsifu Bwana Marekani yote, vijana wote, jambo dada. Vijana wote wanaungana, wanakuja kumsifu Bwana. Yaani ni kila mwaka, kila state, kila state. Yeah, ndio wanavyofanya.
Oh, ni mkutano wa vijana wote pamoja na wanakwaya waimbaji wote Marekani mzima. Okay. Tofauti na mikutano yote ambayo ushawahi kuwasili, unatofautisha vipi na mkutano huu wa leo?
Of course, huu ni mkutano uko fire, uko moto unachangamka kwa sababu ni mkutano wa vijana. Vijana wanaga kazi mbovu kama mnavyojua, kama mnavyofahamu. So ni mkutano ambao uko kitofauti kikweli. Yeah.
Na hali uliotoka nayo nyumbani unaitofautisha vipi na unavyojisikia kwa sasa?
Of course, hali niliyotoka nayo nyumbani na niliyo nayo hapa ni the same, iko the same, yani haijawa tofauti kivile.
Asante sana. Uko na Lubaka Louisville TV, hebu endelea kutufuatilia ili upate kujua mengi zaidi. Okay dada, unawashauria nini vijana ambao wanakuja hapa kwa malengo ya kutafuta wanaume na malengo ya kutafuta wasichana?
Au vijana sijui mimi nisemeje. Fasi kama hizi sio fasi za kutafuta wachumba au ma girlfriends. Yeah, fasi hii ni fasi ya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Yeah, that's it.
Asante sana, asante sana. Ni neno gani la mwisho ambalo ungetaka watazamaji wako wabaki nayo?
Of course tunawapenda sana and waendelee kutufuatilia tu kama wanavyotufuatilia. Yeah.
Wewe ni mwimbaji?
Yeah, mimi ni mwimbaji.
Unaimba peke yako ama una kundi?
Naimba kikwaya. Naimba katika kwaya.
Kwenye okay.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanaweza kupata kazi yako kupitia vipi?
Mimi naimba katika kundi la Grace Group G3 pale Nashville, yeah. Ndo na
Ni ampeleki mizigo yenu YouTube wala nini?
yote iko YouTube.
Watu wanapata kwa jina ipi?
Like habari njema. Kuko songs nyingi nyingi pale, ukienda kuandika Grace Group G3 utawapata gasi zote pale utazipata.
Labda nichukue nafasi hii ya kumshukuru dada yetu kwa muda wako, asante sana. Ni Lubaka Louisville TV, asante, endelea kuwa pamoja nasi, bila kumsahau mtangazaji Mam J Bin, bila kumsahau cameraman Tito Statement. Tuko pamoja. Ambaye naye yupo kwenye mkutano anasema ana mawili matatu anakwenda kuongea. Okay, tuambie uko hapa kwa nini?
Niimbe.
Uko hapa kwa sababu ya kuimba. Unaitwa nani?
Upendo.
Unatokea state gani?
Malawi.
Miami?
Malawi.
Malawi? Hapo Marekani unatokea wapi?
Cincinnati.
Anatokea Cincinnati, Ohio. Okay, uko hapa kwa sababu ya kuimba. Unapenda sana kuimba? Wow, okay. Gisi umetoka nyumbani na hivi sasa unajisikia vipi?
Mzuri.
Unasikia mzuri sana, umebarikiwa sana. Sasa unawashauria nini hao vijana ambao wako nje wanakuja kutafuta mabinti badala ya kumtukuza Mungu?
Sijui.
Ni wajinga? Okay, safi sana. Sasa unawashauria vipi hao vijana ambao badala ya kuja kumtukuza Mungu wao wanabaki kwao kukunywa pombe? Unawaambia nini?
Sijui.
Ni wajinga. Yaani hawajielewi. Ni wabumbavu. Asante sana. Ni Lubaka Louisville TV, tuko pamoja. Ulisema unaitwa nani tena?
Upendo.
Nani?
Upendo.
Huyu anaitwa Upendo. Tumeshukuru sana kwa muda wako, tuko pamoja. Asante sana. Endelea kuwa pamoja nasi, tuko pamoja. Mabibi na mabwana, tuko hapa, ni mtangazaji wako tena Mam J Bin katika Lubaka Louisville TV. Hapo tunakutana na mama mkwe, mama yetu ambaye anakwenda kutuambia mengi zaidi kulingana na mkutano ambao tuko nao. Sasa hizi mama atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Unaitwa nani?
Mimi naitwa katika jina ya Christina Bawili na tokea Cincinnati.
Anaitwa Christina Bawili, anatokea Cincinnati, Ohio. Asante sana mama, unaweza kutuambia nini kinaendelea hapa?
Yaani hapa tuko katika mkutano wa sifa na maabudu kwa ajili ya kumsifu Mungu, tumrudishie sifa zake maana ni yeye anastahili.
Asante sana. Mkutano huu umeandaliwa na wakina nani?
Mkutano huu umeandaliwa pamoja na Papa Alexi, Pastor Makechi, ni watu tu wengi wameandaa mkutano hii, wachungaji mbalimbali. Kwa hiyo tumebarikiwa zaidi na Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana. Okay mama, kulingana na mikutano yote ambayo ushawasili, unaweza kutofautisha vipi na mkutano wa leo?
Kwa kweli mkutano wa leo tumeziona baraka tele, tumebarikiwa sana kwa nyimbo, kwa neno la Mungu, tumebarikiwa, tumeona mkono wa Bwana.
Na hali uliyotoka nayo nyumbani na hii na wewe unayojisikia kwa sasa, unaweza kutuambia nini?
Nimejisikia kabisa kubarikiwa zaidi na Mungu amebadilisha maisha yangu katika mkutano wa leo kabisa. Nimejisikia yani kujazwa baraka tele. Amen.
Asante sana. Utawashauria nini vijana ambao wanakuja hapa kwa malengo ya kutafuta warembo na kwa malengo ya kutafuta watanashati?
Yaani mashauri yangu kwao, kwa vijana ambao hawajaoa na wameshaolewa na hawajaolewa, pia nahitaji ya kwamba watii tu neno la Mungu na kuzidi kuomba. Najua Mungu yupo, atawajibu kwa wakati wake.
Uko na Lubaka Louisville TV pamoja na mama yetu hapa kutoka Cincinnati, bila kumsahau mtangazaji Mam J Bin. Mama, una neno la mwisho kwa sababu ya watazamaji?
Nahitaji ya kwamba mbarikiwe kabisa. Wale hawajapata wake, Mungu awabariki sana, Mungu awajaze nguvu na kuwapa baraka tele. Amen.
Asante sana mama yangu kwa muda wako. Uko na Lubaka Louisville TV bila kumsahau mtangazaji Mam J Bin. Endelea kuwa pamoja nasi, tuko pamoja. Okay, uko na mtangazaji Mam J Bin. Hapa tumekutana na wenyewe ambao wanaongoza mkutano wao. Tuna mheshimiwa hapa anavaa t-shirt inaandika Praise Him. Hao ndio wanakwenda kutupa majibu kamili kuhusiana na mkutano ambao unafanyika Louisville, Kentucky. Ni mkutano wa vijana Marekani mzima. Jambo kaka.
Jambo rafiki.
Sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Francois Isaya, ndilo jina langu hilo.
Sawa sawa, huyu hapa ndio anakwenda kutupa majibu kamili kabisa kuhusiana na mkutano huu. Sasa kaka, sijui utatuambia nini kuhusiana na mkutano huu?
Mkutano huu ni mkutano unaokwenda kukusanyisha waimbaji wote wa gospel Marekani nzima. Sasa mwaka huu bodi ilikaa ikaona kama ni vizuri mkutano huu hapa Louisville, Kentucky.
Asante sana. Ni mkutano wa vijana wote Marekani mzima. Unataka kumaanisha kwamba kila city state iko hapa Louisville kwa siku ya leo?
Yaani nikisema Marekani mzima ni kila state ipo hapa Kentucky. Kila state ya Marekani ipo hapa Kentucky, Louisville.
Wow. Kwa hiyo utawaambia nini vijana ambao kabisa mkutano huu unahusu vijana alafu hawajafika?
Moja tu niseme linakuwa ni jambo la kusikitisha sana kwa vijana wa siku hizi, vijana wetu wa leo. Kwa sababu ya nini? Maisha yako ukiwa umemkabidhi Yesu ni kitu kizuri sana. Tupo hapa na mimi kama kijana, lakini nawajibika. Hebu tukiomba kidogo waonyeshe tumeshinda leo, tunawaandalia wenzetu. Mbona wapo watu kwenye vilabu vya pombe? Mbona wapo watu wanarangaranga mitaani? Lakini sisi tumeshinda leo, tunawaandalia wenzetu. Na katika kuandaa tunakubali kama Mungu ni mwema na anakwenda kutupa neema fulani ya kuishi. Pili, hata ya kipato pia, sababu tunajishughulisha na mambo ya Mungu. Kwa hiyo niombe kwa vijana wote ambao wewe kama ni kijana na upo bado nyuma, hebu nikuombe karibu. Karibu sana. Mambo yapo mazuri, na endapo kama mkutano huu umemalizika, si kana kwamba umemalizikia hapa, mwaka mwingine tutakuwa na sehemu nyingine tutakayokwenda kuitangaza. Kwa hiyo tu huu ni ujumbe wangu ningetoa kwa vijana. Kijana ukimkabidhi Kristo maisha yako yatakuwa yenye salama zaidi sana.
Sawa sawa. Tofauti na mikutano yote ambayo ushawahi kushiriki, unatofautisha nini kati ya mkutano huu na mikutano mingine?
Mkutano huu ni wa kipekee kwanza. Kuna utofauti moja, kuna baraka tele. Pili, mkutano huu kuna watu wengi sana ambao tumekwenda kuwapokea. Tatu, wapo wageni ambao tumekwenda kuwapata wengi. Sasa ukija kuangalia ni tofauti kubwa sana iliyopo na mikutano mingine ya Praise Him iliyofanyika hapa Marekani.
Kulingana na hali uliokuja nayo nyumbani na sasa hivi umeshafika kwenye mkutano, unajisikiaje? Kuna tofauti gani?
Kuna mabadiliko makubwa sana sababu najisikia ni mwenye furaha, najisikia niko na amani tele ndani ya moyo wangu.
Jamani, tuko na Francois Isaya kutoka Louisville, Kentucky. Yeye ametupa mengi sana kuhusiana na mkutano huu. Asante sana kaka kwa majibu yako. Vipi neno la mwisho na lolote la kuchangia kuhusiana na neno lako la mwisho kuhusiana na watazamaji?
Moja tu niseme nimewashukuru sana watangazaji kwa kujinyima muda wao. Wangelifanya shughuli nyingi, lakini wameona kama ni vema wafike mahali hapa ambapo pana wanamemba wa Praise Him, waimbaji wote wa gospel Marekani nzima. Hilo ni kwanza niseme shukurani sana. Pili, niendelee kuwaomba watangazaji wetu, endapo tutakuwa na mkutano mwingine itakuwa ni vizuri kutukaribia, lakini tungelitamani muwe mnaanza nasi, inakuwa vizuri. Wapo vijana wengi wanatamani kutoa hata maneno ya Mungu mbele ya vijana wenzao. Wapo wengi hawakupata neema kuwepo hapa, lakini watatuangalia kwenye runinga. Ingelikuwa vizuri mnatukaribia mapema na kuwa inapendeza zaidi sana. Na kwa kumalizia, kwa watu wote ambao mnaendelea kunitazama, niseme Mungu azidi kuwatia nguvu. Tuna mkutano mwingine tunakuandaa, kwa hiyo siku hiyo tunawaomba, tutawatangazia na tutapitia kwenye redio hii. Hao watangazaji tena tutawajia ili wawatangazie, ila ni kuombe siku nyingine tutakapokuwa na mkutano, njoo ubarikiwe, njoo tatuliwe matatizo yako ulionayo, njoo kama kuna shida, hakuna kisichowezekana mbele ya Mungu. Niseme asante sana, basi Mungu akubariki.
Jamani, tumeshukuru sana. Tulikuwa na ndugu Francois Isaya ametupatia mengi. Endelea kuwa pamoja nasi, tunakwenda kuhoji mmoja mmoja katika mkutano huu. Tunakwenda kukaribisha dada yetu hapa. Karibu sana.
Dada za saizi.
Salama.
Okay, huko na mtangazaji Mam J Bin kutoka Lubaka Louisville. Tunakwenda kumhoji dada yetu ambaye anaongoza mkutano mkubwa hapa hapa Louisville, Kentucky. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Dada, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Biosa Alanga, naishi Tennessee, Nashville.
Huyu hapa anaitwa Bios Alanga, anaishi Nashville, Tennessee. Jamani. Okay dada, tunakuona leo hapo kwenye mkutano mkubwa sana. Unaweza kutuambia nini kuhusu mkutano?
Au yani tumebarikiwa sana katika mkutano huu kabisa. Ni mkutano mzuri, yani unabariki sana. Yeah.
Mkutano huu unalenga nini haswa?
Ni kama sifa na maabudu.
Okay, unachukua rika zote, wazee, mababu, vijikazi, walemavu wote ama ni aje?
Ni watu wote, lakini vijana ndio walengwa kabisa.
Okay, dada anasema kwamba mkutano ni wa watu wote lakini umeandaliwa na vijana. Kwa hiyo unaweza kuambia nini vijana ambao mkutano unalenga vijana lakini wengine hawajafika kabisa? Unasema nini hapo?
Nawaambia tu wakaribie, tukuje kushiriki pamoja kwa sababu ni ibada nzuri sana, inabariki pia kumpa Mungu sifa na shukrani.
Sawa, mimi nashukuru sana. Mkutano unalenga vijana, lakini sasa hivi tunasikia kuna vijana wanakunywa mapombe wapo zao nyumbani, kuna wengine wanaenda masteti. Unawaambia nini hao vijana ambao kabisa unajua kuna mkutano wa vijana afu hawajawasili hapa?
Naambia tu Mungu akutane nao ili wapate kubadilika na wapate kuja kusifu pamoja, vitu kama hivyo.
Asante sana. Hivi dada, wewe umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Huyu dada hajaolewa lakini bado anamkumbuka Mungu na kumkumbuka Yesu kama Bwana na Mwokozi wake. Jamani tu wadada wengine mngemuiga dada huyu, huu ni mfano mzuri sana tena sana tena sana. Kwa hiyo unajisikiaje ama utafanya nini wakati unajikuta kwamba anayekuja kukuoa ni mpagani alafu wewe ni Mkristo?
Sitojisikia vizuri kabisa.
Utafanya nini ili aweze kumwelekea Mungu?
Na siwezi penda kijana ambaye hajaokoka, hapana.
Dada anatuambia kwamba yeye hawezi kuolewa na mwanaume ambaye hajaokoka. Wewe ni Mkristo tayari, huna hujui kabisa kabisa matendo yako wewe yatamfanya yeye abadilike.
Yanaweza kumfanya, lakini kubadilika kwake ni ngumu sana.
Kwa hiyo umehubiriwa kwamba kamwe usiolewe na mwanaume ambaye hajaokoka.
Yani siwezi, yani kwa ngambo yangu siwezi kubali kabisa. Hayo ndio maamuzi yangu. Siwezi kubali.
Asante sana. Una neno lako la mwisho kuhusu watazamaji, unaweza kuambia nini ambao hawajawasili hapa na hao ambao wamewasili hapa?
Naambia tu akaribie tukuje kujumulika pamoja katika huduma hii. Mimi pia ni mwimbaji, naokoka, nampenda Yesu.
Huyu dada hapa ni mwimbaji, tunashukuru sana. Tunashukuru sana dada kwa muda wako, tuko pamoja. Jamani, hii hapa ni Lubaka Louisville TV, unakaribishwa na tunaendelea moja kwa moja ili tupate mengi kuhusiana na mkutano huo. Karibu kaka. Jambo jambo.
Jambo sana, habari yako?
Mzuri. Hapa tunakutana na mtu mkubwa sana ambaye anavaa suti ya hatari, ni ya gharama, siwezi kusema. Kwa hiyo tunakwenda kumuuliza maswali mawili matatu ili tuweze kujua mengi kuhusiana na mkutano mkubwa huu. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Sijui unaitwa nani kaka?
Okay, kwanza niseme Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mtumishi Ben Horedi Mileba. Hayo ndio majina yangu.
Asante sana, asante sana. Naona hapa kumejaa watu wengi sana kwa nje, tukiingia ndani pia pamejaa sana. Sijui utatuambia nini, kuna nini kinaendelea?
Hapa tuko kwenye ibada. Hapa tuko kwenye ibada. Hii hapa ni tamasha la Injili ambalo linaandaliwa na huduma ya Praise Him International Ministries. Yeah.
Sawa sawa. Mkutano huu unalenga wa nani haswa?
Mkutano huu unalenga Wakristo wote bila kujali dini, dhehebu, umri, rangi, kabila, hakuna. Yaani tunajali yeyote ambaye amempokea Bwana Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na wale ambao bado hawajafanya hatua ya kumpokea, wote tunawaalika.
Sawa, nimesikia mkutano unalenga sana vijana pia. Unawaambia nini vijana ambao wanajua fika kwamba leo kuna mkutano wa vijana, lakini sasa hivi wapo manyumbani wanakunywa mapombe hawajafika hapa? Unawaambia nini hao?
Siwezi nikawalaumu kwa sababu yawezekana hawajafika kupata mwito wa kuja hapa. Ni kusema tu kwamba labda tuwape hamasa kusema kwamba wakati mwingine vitu kama hivi vinapofika hasa hasa kwa vijana walioko hapa kwenye mji wa Louisville. Hii ni neema. Mambo haya yatokei kila mara. Hizi event zinafanyika mara moja kwa mwaka na zinakuwa zina rotate, zinakwenda state by state. Kwa hiyo mwaka huu imekuwa neema kuja hapa Louisville, Kentucky. So vijana wa hapa Louisville wangetumia fursa hii angalau kuja kushare na watumishi wa Mungu injili au neno la Bwana, kwa sababu mara nyingi tunakwenda kwenye tamasha za mziki wa mziki wa secular. Nikisema mziki wa secular ni mziki wa kidunia ambao vijana wengi wanalipa pesa huko nauli, lakini hapa hatulipi chochote, entrance ni free kabisa. Unakuja mwenyewe, njoo tudunde kwa Yesu, Tumshangilie Mungu wetu. Yeah.
Unatofautishaje hali uliokuja nayo nyumbani na hii unayojisikia sasa hivi hapa kwenye mkutano?
Kuna utofauti mkubwa sana hapa. Nina upako wa Bwana hapa, nina upako baba.
Okay, unatofautisha nini mikutano yote ambayo ushakuwasili tofauti na hii ya leo hapa?
Sijasema, siwezi nikatofautisha kwa sababu mikutano yote ni mikutano ya Bwana. Mikutano yote tunaifanya kwa ajili ya Mungu na Mungu habadiliki, ni yule yule. Kwa hiyo mikutano yote iwe ni ya watu wawili, wakutane watatu, wakutane wanne, yote yako sawa. So sijatofautisha, ni yale yale tunayemtaja hapa ni Yesu. Kwa hiyo hakuna tofauti.
Jamani, huko na Lubaka TV Louisville tunaendelea kuhoji ili tupate kujua mengi kuhusiana na mkutano huu mkubwa hapa unaofanyika hapa Louisville, Kentucky. Okay, labda una neno la mwisho ambalo unakwenda kuwaambia watazamaji.
Nakwenda tu kuwaambia watazamaji wale ambao walikuwa hawajafahamu huduma yetu hii inaitwa Praise Him International Ministry. Nikisema Praise Him ina maana ni tumsifu Mungu, tumsifu yeye. Huyo him sio mwingine. Sio Asumani wala ni Saidi au wakawa ni Mawazo, hapana. Him is our Lord, is our God. Kwa hiyo ni huyu ambaye tunampraise, ni huyu ambaye tunamsifu. So hiyo huduma ni huduma ambayo imetengenezwa au maono haya yamekuja kwa ajili ya kuinua vipaji vya vijana wetu ambao ni waimbaji. Inalenga hasa waimbaji ambao wako sehemu tofauti tofauti ulimwenguni, sio tu Marekani, lakini sehemu zote ulimwenguni, na tunakusanyika mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kumsifu Mungu. Makwaya yote ya makanisa yote bila kubagua tunawaalika na wanakuja kuimba. So niseme tu kwamba state yoyote ulipo, utakaposikia au utakapofuata TV hii ya Lubaka TV, event hii inapokuja kwenye state yako usikubali kukosa kufika, kwa sababu ni event moja ambayo inakuwa ina utukufu wa Mungu, inakuwa na uwepo wa Mungu, watu wanamuona Bwana hapa. Kwa hiyo fika na wewe, sio event ya kukaa tu kuangalia, lakini event ya ubarikiwe wewe mwenyewe, unasifu Mungu, unacheza. So kwa hiyo popote ulipo ndugu, jaribu kuwa unafuatilia huduma hizi za Praise Him, na mikutano inapokuja kwenye state yako, jitahidi angalau hata kufika ili upate kuchota baraka za Bwana.
Tunashukuru sana kwa ufafanuzi wako mheshimiwa, tuko pamoja sana.
Asante, Mungu akubariki.
Hii ni Lubaka TV, tulikuwa tuna mheshimiwa Oredi Mliba ametupatia mengi zaidi. Endelea kuwa pamoja nasi ili upate kujua mengi zaidi. Asante. Hapa tumeona mrembo. Karibu. Hapa tumekutana na mtanashati mwingine ambaye yupo kwenye mkutano. Ambaye yupo kwenye mkutano, naamini yeye ana mengi zaidi ambayo anakwenda kutuambia leo na anakwenda kujitambulisha mwenyewe ili tuendelee na maswali angalo mawili matatu. Sijui unaitwa nani?
So, kwa majina naitwa Bedi Mfaume. Mimi ni mkaaji wa Ohio Cincinnati. Tumekuja hapa kuja shiriki ibada hili takatifu la Praise Him. Hakika yeah, tumeweza kufurahia.
Anaitwa Obedi. Jamani, hapa niko na Obedi, tunakwenda kumuuliza maswali mawili matatu ili aweze kutusaidia. Okay, wewe ni kijana mwenzetu na tumesikia mkutano huu ni mkutano unalenga sana vijana pamoja na wanakwaya wote hapa Marekani. Unawaambia nini vijana ambao hawajashow hapa, hawajafika kwenye mkutano ambao unawalenga wao vijana?
Kitu cha kuambia, naweza nikawashauri siku nyingine wajitahidi takapofika mwakani wafike mahali hapa ili tuweze kuja kushiriki ibada hili, kwa sababu unajua mambo kama na haya ni mazuri, kwa sababu kuna mengi ambayo tunajifunza na mengi ambayo anatupatia sisi hamasa ya kusonga mbele na kuweza kujitolea katika njia ya kumfuata Mungu.
Okay, unatofautishaje hali uliotoka nayo nyumbani na hiyo unayojisikia kwa sasa hapa kwenye mkutano?
Kwanza mimi mwenyewe na furaha kwa sababu unajua kukutana kwenye mikutano kama na hii inatukutanisha na watu, cha kwanza. Pili, inatufanya tujisikie fahari kwa sababu sote tunajua maisha hapa Marekani jinsi yalivyo. Unajua mara nyingi tunaishi hapa Marekani kwa namna kama vile ya kiupweke, unaona, kwa sababu maisha hapa mara nyingi ni makazi kwenda makazini, lakini tunapojitolea kuja kwenye nafasi kama na hizi inatupa fursa kukutana na watu, pia kuweza kufaidika kulingana na imani tulizonazo.
Pamoja sana. Okay, tofauti na mikutano yote ambayo ushawahi kushiriki, unatofautishaje mikutano yote na hii ya leo hapa? Utofauti uko wapi?
Hakika hii hapa naweza nikasema kwamba ni ya kipekee kwa sababu unajua changamoto nyingi ambayo inakuwa kwenye mikutano huko Marekani ni kupata watu ambao watashiriki kwenye mikutano, kwa sababu unaweza ukakuta unaalika makanisa tuseme 10, Yanakutana makanisa mawili katika makanisa 10 ambayo umeweza kuyalika. Lakini hapa kitu cha kushangaza na cha kuona tofauti, kuna watu wamesafiri masaa 22 ili waweze kuja shiriki ibada hapa. Kwa hiyo ni kitu cha kuonesha kwamba kimenipa mimi yani mshangao na kusema kuwa kwa wale ambao wanaoshindwa kujitolea kwa lisali moja kuja kushiriki mkutano, yani inanipatia taswira iliyo tofauti. Lakini kwa namna hii ambavyo nimeona, hakika ni kitu ambacho kimenipatia hamasa kubwa na kitu ambacho kimenifanya mimi niweze kuona utofauti uliopo kwenye mikutano mingine ambayo nimeshaweza kushiriki.
Unawashauri nini vijana ambao wanakuja hapa kwa lengo ya kutafuta wanaume na kwa lengo ya kutafuta wasichana?
Kitu hicho mimi kitu ambacho naweza nikakisema ndugu mtangazaji ni kwamba unajua palipo kundi ya watu wengi ndipo palipo watu wenye fikra tofauti, kwa sababu kuna wale ambao wamekuja kwa ajili ya huduma na wengine wamekuja katika njia hiyo. Kitu cha kuwashauri ni kwamba mimi siwezi kuwa na uwezo wa kuwakataza wasifanye kile ambacho wanajisikia, lakini kitu kizuri ni kwamba kama wamekuja kwenye njia hiyo, basi uende kwenye njia nzuri. Ndo ushauri wangu huo kwa vijana.
Jamani, huko na Lubaka TV, tuko na mheshimiwa hapa anatupatia majibu mazuri sana. Vipi ndugu, na neno la mwisho kwa ajili ya watazamaji?
Ndio kitu ambacho mimi naweza nikaomba watazamaji. Najua tupo watu wa imani tofauti, lakini kwa wale wa Kristo kitu ambacho mimi naweza nikakisema ni kwamba he praise him sio kwa ajili tu ya kanisa fulani ama sio kwa ajili ya watu fulani, ni kwa ajili ya watu wote walio na shauku ya kuweza kumjua Mungu, kwa sababu unajua bado hatujamaliza mwendo, bali tunauchapa. Na katika kule kukutana kwetu ndiko kunatufanya sisi tuweze kujua yapi ulionayo na yapi nilionayo. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho kinatufanya sisi tuongozane. Kwa hiyo kitu changu ambacho naweza nikakisema kwa watazamaji ni kwamba wajitahidi kwa wakati nyingine waweze kuja shiriki ibada hii. Hakika ni ibada nzuri na ni ibada ambayo inatufunza mambo mengi sana.
Asante sana, asante sana mheshimiwa kwa muda wako. Huko na Lubaka TV Louisville, tunaendelea, endelea kuwa pamoja nasi ili tupate kujua mengi zaidi.